Tunaanza na nini bibi?
Mada ya kwanza inayosema hali za mahabusu wetu, je, ikoje?
Hali ya mahabusu hapa nchini ikoje? Hali ya watu ambao wanakuwa wanasubiri kesi zao ikoje? Maisha ya humo ndani wakisero, sio wanaita selo, si kwa sababu sio jela bado, ni mahabusu, si ndio? Au mahabusu ni jela?
Eh?
Ni jela au ni mahabusu au?
Mahabusu ni mahabusu.
Eh?
Hebu ndio mada imeanza hapo.
Mahabusu ni mahabusu.
Mahabusu ni nini na haswa ukisikia neno mahabusu tafsiri yake ni nini?
Mahabusu ni mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa na kesi, bado mahakama haijamtia hatiani. Kama
Sio mkosaji bado.
umekosa lakini bado mahakama haijakutia hatiani. Kwa hiyo ukikosa dhamana unawekwa mahabusu, usubiri watu wa kudhamini.
Anakuwa mikononi kwa nani?
Magereza.
Kwa hiyo mahabusu yuko gerezani tayari.
Wakati akiwa mahabusu.
Mahabusu.
Eh?
Nataka kufahamu. Baza kwenye kona kule.
Hapo.
Yaani anapokuwa mahabusu yuko mikononi mwa kituo cha polisi,
Mahabusu.
Sio jela bado.
sio jela wala sio
Sio gerezani bado.
Bado
gerezani.
Kwa hiyo sio mhalifu.
hajawekwa mahabusu.
Yaani anashutumiwa, lakini watu hawana uhakika kama ni mhalifu au sio mhalifu mpaka mahakama itapomtia hatiani.
Kuna mtu anashikiliwa na polisi, alafu kuna mtu anashikiliwa na jeshi la magereza. Ikimaana kwamba anashikiliwa amekosa dhamana. Kwa hiyo ameshafikishwa mahakamani, kwa hiyo dhamana imefungwa. Kwa hiyo dhamana inapofungwa yule mtu hawezi kurudi wapi? Polisi. Anatakiwa aende wapi? Akakae mahabusu, ambako wapi ni gerezani sasa. Kwa hiyo kule hakai kama mfungwa na hafanyi shughuli zote za kifungwa. Na yeye kule anakaa tu kwa ajili ya kusubiria ile tarehe yake ya kesi. Kwa hiyo tarehe yake ya kesi inapofika, anafanya nini? Anaitwa. Kule
Nani amekuwa mahabusu hapa? Tuulizane. Uko
mimi niliwahi kukaa mahabusu.
Elezea, tuelezee.
Kumbe ni kitu ninachokifahamu. Ulikuwa of course labda kwa sababu uko nje kufanya kosa, lakini ulikaa wapi? Ni polisi bado au ulifika mpaka jela?
Mimi nilikaa polisi, nilipokaa polisi nikatolewa, nikapelekwa kule mahabusu. Na polisi sikukaa kwa sababu mdhamana wangu alikuwa haipo. Kwa hiyo nilipofikishwa mahakamani nikaambiwa kwamba huyu mtu anatakiwa apelekwe wapi? Kule gerezani.
Gerezani.
Ambako kule sikukaa kama mfungwa.
Mfungwa.
Mhukumiwa.
Nilikaa kama nimekosa nini? Dhamana. Kwa hiyo baadaye utaratibu wa dhamana ulipokamilika ilibidi waje wanitoe kwa remove order. Kwa hiyo nilitolewa kwa remove order kutoka kule na nikaachiwa huru kwa nini? Kwa dhamana. Lakini sikuachiwa huru kwa kesi imeisha. Niliachiwa huru yani kwa ajili kwamba nilipata dhamana.
Mimi mwenyewe nishakaa mahabusu siku 14.
Mahabusu.
Mahabusu na Mabatini hapa na kesi, yani watu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nilishatoka kwenye chama nikajikalia pembeni baada ya kutoa taarifa za chama ambazo ni mbovu, serikali haikufanyia kazi, polisi hakufanya chochote, maelezo, na nimeshawekwa ndani bila msingi wowote, na hivi unavyoniona naelekea mahakamani.
Sasa basi hapo hapo.
Unaelewa?
Sasa hapo hapo hali za mle ndani mahabusu zikoje?
Maana ndio mada yetu, lakini kabla kuelezwa ngoja, kabla kuendelea tushushe watu alafu mada iendelee, tuongee hali ya mahabusu Tanzania ikoje na tufanye nini.
Ni mbaya sana, ni mbaya sana, hali ni mbaya sana,
Subiri tushushe watu.
Tutaendelea. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunaendelea na ruti yetu. Ni kipindi pekee kinachofanywa tukiwa barabarani, kipindi pekee kinachofanywa mara 5 na kurudiwa mara ya 6 kila wiki. Ni kipindi pekee kinachokujia zaidi ya mara 24 kila mwezi kwa miaka karibu mitatu sasa. Hebu hesabu 24 mara mwezi, 24 mara 12 ngapi?
Mimi nimesoma wapi ndugu yangu?
Umesahau.
Nimesoma enzi za hizo mpaka hii leo.
Sasa huo ukipata idadi ya hiyo namba ni mwaka mmoja, ufanye karibu miaka mitatu. Kila siku tukikupa sauti Mtanzania. Na mada kama donation yako na user art, Minibuzz wamerudi, walikuwa wanapumzika kidogo, wana mada gani leo? Naongelea kuhusu hali ya mahabusu nchini. Hali ikoje? Ukifika mahabusu umekuwa mfungwa, kama hujawa mfungwa, hali ikoje? Unahudumiwa vipi? Unakaa katika mazingira, sheria inasemaje? Na kadhalika na kadhalika.
Vile vitanda bado vipo na magodoro waliokuwa wamesema sayari wameshafikisha.
Lazima kuna magodoro, kwani wewe ni mfungwa bado? Kuna magodoro, kuna tuwaulize walio brother, ulisema walio ku experience hiyo hali.
Ndio tunataka tujue sasa.
Hali ya mahabusu nchini ikoje?
sio nzuri,
Elezea.
ni mbovu, haifai kiafya na usalama,
Kivipi? Kuna nini haswa?
hata kwa sababu
Lakini wewe una mahabusu bado sio mfungwa.
mimi bado sio mfungwa yoyote yule.
Sio wewe, yani nasema mtu akiwa mahabusu. Kwa hiyo huduma inakuwaje sasa? Kwa sababu yeye hana kosa bado au mahakama haijaamua bado.
Yeye yuko tu kahifadhiwa sehemu, anasubiri tarehe yake ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo saa 12 upate kikombe cha uji, saa 8 ule ugali, na kuna humo humo mahabusu unapewa mbovu, haujaiva na
Humo humo mahabusu unapewa bure
Lakini bure.
maharage mabovu, kila kitu bure pale, unaelewa?
bure,
Kwa hiyo hivyo vitanda unavyosema wewe vina wenyewe, wanalala kwa magorofani na masikini wale watu wa chini chini mnarundikana huku chini.
lakini vipo na magodoro yake.
Vipo kimoja chini kimoja juu, na jela kama uraiani, kama unavyoona wengine wanakula nyama, wengine wanakula dagaa.
Ukiwa mnyonge lazima ulale kwenye godoro lenye chawa na kunguni na kila kitu. Ili mnyonge si mgeni mgeni, uelewe mambo ya jela na nini na kila kitu.
Mnyonge kivipi labda?
Kwa hiyo ukifika unapokelewa na mbata kubwa sana, chapwa.
Mbata hizi nazi?
Mgongo huu mkono unapigwa mgongoni hapo.
Kibao. Bibi bwana, mambo ya street hayo.
Unaelewa? Na wewe kule unapotembea, yani askari yote utakapomuona mle ndani, wewe inabidi mtu akuchuchumaa chini ndio unaongea na shida zako.
Na mahabusu unakuta kama sasa hivi unakuta askari wanabambikia watu kesi pasipo sababu. Unakuta watu ni wengi mno, mahabusu ni wengi kuliko eneo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwenye kisu kikali ndiye atakayepata sehemu nzuri. Kwa mantiki hiyo utakuta kama umekamatwa, ndugu zako hawana uwezo au una uwezo, kwa kweli utapata shida. Hata hicho chakula alichokuwa anasema ndugu hapa kwamba kile ambacho labda ambacho hakijaiva vizuri, inawezekana usikipate kabisa, kwa sababu unakuta kuna wale wazoefu, wale vibaka wazoefu ambao wamezoea mahabusu wale, vinakuja vile wanafukia.
Chao. Du.
Kama wana ndugu labda pengine wale ndugu ambao bado ni wageni, bado wanaogopa mahabusu, wanaletewa chakula na chenyewe wanafikia. Kwa hiyo unakuta kwamba umeenda mahabusu,
Du.
Wanachimba shimo wanafukia chini.
yani wanakula hicho chakula umeletewa wewe.
Hilo neno bibi.
Sasa wewe si bado umechanganyikiwa, unahisi kwamba labda hutotoka pale.
Sijui jamani.
Kwa hiyo wanachukua kile chakula chako na wenyewe wanakula, kwamba sio wasiwasi, wao wanakula. Sasa ukipiga tonge moja unakuta kwamba tayari umeshiba.
Umeshiba. Kutokana na takwimu, ripoti iliyofanyika na Tume ya Serikali ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, the Government Commission of Human Rights and Good Governance, na kufadhiliwa na UNICEF, imesema kwamba katika vitu walivyokuja kuvindua kwenye research yao kwamba hali ya mahabusu sio nzuri hapa Tanzania, na ikiwepo sababu nyingi walizozitoa kutokana na kuzosababisha mahabusu kuwa mbaya au hali kuwa mbaya. Anasema matatizo ni kukosekana lishe bora, mlundikano wa watu kwenye chumba kidogo, kukosekana na vyoo au sehemu za kutumia kwenda kwa ajili msalani. Anasema kuna sehemu zingine hata vyoo havipo kabisa. Anasema uchafu wa kupindukia, kukosa kwa matibabu pale watu wanapohitajika, kukithiri kwa vitendo vya unyanyasaji, kukosekana kwa sehemu bora ya malazi, kukosekana kwa vifaa vingine muhimu katika mahitaji. Hebu tuangalie runinga yetu tuone mtaalamu ambapo tunazama ndani tujaribu kuelewa ili swala tunalojadili kwa undani. Hebu tuzame ndani alafu turudi kuongea na Watanzania.
Leo niko hapa nyumbani kwa Emilia ambaye yupo pamoja na chama cha wanasheria cha SADC. Tumekuja hapa kuzungumza kuhusu mahabusu
Masuala haya ya mahabusu dunia nzima ni tatizo. Kuna mahabusu mbalimbali hapa nchini, na mara nyingi ukiongea hata na wahusika watasema wanatekeleza kwa jinsi wawezavyo, kadri wanavyoweza.
kadri wanavyoweza. Na hiyo kadri wanavyoweza ni kiwango gani sasa?
Tuseme iko chini ya viwango vya kimataifa, lakini tunatakiwa kuboresha. Sio kusema tu kwamba hali ya uchumi haituruhusu, hapana. Viwango vipo na Tanzania tumeafiki. Na kutokana na hicho tunatakiwa kama nchi kuweka sheria na taratibu ambazo zitaruhusu watu waweze kukaa katika ile hali ya mahabusu, kwa sababu ni haki ya binadamu. Na haki za mahabusu, mtu ambao bado hajahukumiwa, ni kama haki ya mimi na wewe. Kwa hiyo kimsingi, maisha yangu yasihatarishwe, kama ni kiafya au kama ni kupigwa. Anatakiwa vile vile kila huduma iliyomo mle ndani iwe sawa kwa kila mtu. Vile vile kuna haki ya kupata matibabu. Hiyo ipo, inatambuliwa kimataifa.
Wewe unaona jamii itachangiaje ili huu mfumo ubadilike?
Mimi ningependa kuona vipengele ndani ya katiba ambayo inaonyesha kwamba serikali inawajibika kwa wananchi kwa kuelimisha wananchi kuhusu sheria. Sababu wao bila kupata hiyo elimu, bila kuweza kudai haki, hamna maana yoyote ya kuwa na hata kuwa na mahakama. Unaona? Sio kila mtu ambaye anaweza kutoa pesa na kuweza kupata huduma za wakili. Je, ana ule uelewa wa kawaida wa kujua ni nini cha kufanyika? Ndugu yako akifungwa au akiwekwa mahabusu, unafanya nini? Unaona? Kuna masuala kama hayo ambayo naona ni muhimu sana, ambayo hivi vyombo watafute mbinu za kuweza kusaidia jamii.
Sababu nadhani tatizo kubwa katika hizi nchi zetu za Afrika ni kwamba jamii haijahamasika vya kutosha na haijaelimika vya kutosha ili idai haki zake.
Asante sana Emilia.
Nashukuru.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani ya dada Tumaini Meshack ambaye alikuwa ameenda kuongea na mwanasheria anaitwa dada nani? Dada Million, na ambaye ametupa undani kuhusu swala la mahabusu hapa, sio hapa nchini tu, hata nchi zingine, na kusema kwamba ni tatizo, maana huduma zinakuwa sio sawa kama zinavyopaswa kuwa.
Emelian. Lakini huko nchi za wenzetu tumeona, sisi hapa kwetu ndio tumeona, tunaelezea.
Brother, hali ikoje ya mahabusu kwa upande wako tu?
Mahabusu kama mahabusu,
Madhara ya mazingira kuwa mabaya.
mazingira ambayo mabaya pale. Mimi kama ninachokifahamu kwamba sababu nimeweza kuingia hapa sikulala, lakini niliingia kwa dakika fulani niweza kupata vitu fulani. Kwamba kwa kwanza tofauti ya mahabusu na mfungwa, mfungwa anakuwa na uniform zake zile za mfungwa, lakini mahabusu yeye hana uniform. Halafu mbili, wale jinsi gani mazingira kulala, kwamba kweli anasema Tanzania nini vitanda vipi, lakini sehemu zingine kweli vitanda havijafika.
Vitanda mheshimiwa viko kwenye gereza la Segerea peke yake ambalo limejengwa na Mandela. Gereza habari hizo kuanzia sabuni na yale magodoro na vitanda vyote vinatoka kule. Na hawa wanaowaweka wenzao masaa 24 wana tabia ya kulindana. Otherwise na wao wangekuwa wanakamatwa na wao wanawekwa ndani masaa 24, heshima ingekuwepo. Lakini anakuweka masaa 24 mtoto wa tajiri, dakika mbili anatumiwa message pale nini, kavuta kidogo, unaona mtu ameshakwenda kule na akashamuumiza mtu. Unaelewa? Unakuta majambazi haya yaliyoko hapa yanayofanya uhalifu hapa mjini yashakamatwa na polisi, yakifika kule ndio yanalala gorofani, na yale ndio mabingwa na ndio manyapala makubwa kule, na yanatawala jiko lote.
Mahabusu.
Yakifika saa 2 wanakula wao, wewe unabidi ubaki vile vile mpaka saa 8 upate zile chenga zako mbili.
Tatizo liko chini, ila watu wanapanda juu. Haiwezekani, lazima tuanzie chini. Mwananchi atambue sheria zake, atambue haki zake.
Kuna nchi za wenzetu, kuna baadhi ya wafungwa walihukumu mahakama,
Walishtaki mahakama.
waliishtaki kwa kukosa, kwa kunyimwa haki yao. Kwa kila chakula wanakatazwa kupewa zile stiki za kutolea nyama.
What?
Sasa meno yao yalikuwa yameoza na yanatoa harufu, alafu wanapata maumivu, wakaamua waishtaki mahakama.
Walishtaki gereza.
Walishtaki gereza.
Mahabusu hao.
Umesikia wapi?
Wafungwa.
Wafungwa,
Story umeisikia wapi ndugu wangu?
Nilisikia kwenye taarifa habari.
Unajua, ukifanya kazi kwa bidii utapata riziki yako. Ukiwa na tamaa ndio mwanzo wa kukamatwa kupelekwa mahabusu.
Tuzunguke kote, lakini serikali wana wajibu mkubwa, na serikali ndio wa mwisho katika hili. Sisi tutaongea tu.
Wafanyeje? Wafanyeje?
Mfano, wakianzia pale pale magereza, watu wakapewa somo kuhusu sheria au kuhusu haki zao, kwa sababu wale ndio wenye maumivu ya moja kwa moja. Wafungwa wapo pale, mahabusu wapo pale, unaona wale wenye tuhuma za mauaji sijui nini, wote wapo pale. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kuanzia wangeanzia na magereza zote, selo zote, sijui polisi nini, wote mahabusu wafahamishwe haki zao, wafungwa wafahamishwe haki zao, waje kumalizia na sisi ambao tuko nje. Naamini wazi, yani mabadiliko yangekuwepo tu.
Watanzania wametuongea, wametoa maoni yao na mada nzito kuhusu hali ya mahabusu nchini tumejadili, tumedadavua na tumekuja kuona kwamba kuna wadau, kila mtu afanye kazi yake. Wananchi tuangalie maisha nayo hii, serikali iboreshe hali kuendana na sheria, ile haki za binadamu kule, vyakula na kadhalika. Na mwisho wa siku mwingine amesema watu wamuogope Mungu.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema kwamba kila mtu lazima ajue sheria. Tunapojua sheria basi kila mtu atajua kumbana askari, atakuwa kumbana hata kituo cha polisi, atajua kuwabana ili mradi apate haki zake.
Tumemaliza mada ya kwanza, lakini sio mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Ruti inaendelea, Watanzania wanaongea na mabadiliko yanaendelea. Mapumziko mafupi, mada pili itaanza.